Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Jamaa anaitwa Mr Oversize, Mr Overseas. Kabla sija kugusa watu wa aina hii mpo tofauti. Kuna mwana mmoja hivi anatembeaga hivi hivi, yani ile amechomekea yule mwana unamjua yule.
Yule Mnyamwezi namjua na nawasiliana naye sana kwa sababu nishakutana naye na nishafanya naye interview moja 5 Select. Yeah.
East Africa.
Yeah.
Wewe ulishawahi kushiriki mashindano ya mavazi?
Hapana, mashindano ya mavazi sijashiriki. Nafikiri yote kwa yote nasababisha kwamba wanaona mimi nitakuwa mshindi, nitachukua pointi zote tatu kwa sababu sina mtu ambaye napingana naye. Yeah.
Kwa nini umeamua kuvaa aina hiyo ya mavazi?
Mimi nimependa, nafikiri yote kwa yote nilikuwa sipendi kabisa design ya kukutana tunafanana. Sasa hivi unakuta modo ndio imebamba na imekamata chat sana. Sasa mimi kama oversize nikaona kabisa nikishine modo hiyo modo zao hizo nitakuwa siwezi kuonekana. Lakini naamini shine oversize itanifanya nionekane popote nitakapoonekana. Yeah.
Miaka mingapi upo kwenye mavazi ya oversize?
Bwana, long time sana, long time sana ninapozungumzia sasa hivi toka nimeanza kuvaa shine oversize mwaka 2000.
Mwaka 2000.
Yani sasa hivi nazungumzia mwaka 19 huu bado na shine oversize.
Na hiyo uliamua tu kwamba bana mimi natoka kitofauti.
Hapana, yote kwa yote ni Wanyamwezi wangu ambao mimi na role model wangu wako Unyamwezini, tunazungumzia Marekani. Yeah, hao
Role model wako kama nani na nani mbele?
tunaanza na 50, kuna DMX, kuna Nelly, kuna kundi zima la Wu-Tang Clan. Hao wote ukiwafuatilia sana Naughty by Nature, hao wote wanagonga sana old school, walikuwa wanavaa sana kubwa. Yeah.
Model fulani. Kwa hiyo tutegemee kwamba utabadilika kutokana na role model wako zako akibadilika, ama wewe ndio umeamua kunata umo.
Yaani hiyo haiwezekani. Yaani swala la kubadilika kiukweli tuwekane wazi. Yaani kwamba mimi kama oversize sitegemei kubadilika kabisa. Yaani hivi ndivyo nitakavyoendelea, sana sana nitazidi kuongeza ziwe kubwa zaidi ya. Lakini kubadilika nitakuwa siwezi kubadilika. Yaani huo ndio ukweli.
Oversize wewe jina lako kamili ni nani?
Jina langu la kwenye cheti, jina langu kwenye cheti naitwa Azaria Jackson.
Busi alikuwaje?
Yeah, Azaria Jackson ndio jina langu kwenye cheti halisi.
Na hiyo kutoka wapi hiyo?
Inatokea Mbeya.
Mbeya City.
Mbeya anazungumzia kijiji fulani kinaitwa kijiji cha Igurusi, Majenje kwa uza mchele maarufu. Kwa wenyewe wanaojua wanajua kwamba ni kijiji gani.
Kwa hiyo hata Mbeya nini unatinga hivyo hivyo?
Achana na Mbeya tu, ukweni kwenye natimba hivi kama jinsi nilivyo. Yeah.
Hebu tupe hapo kwanza habari za ukweni, siku naenda kwenda kutoa mahari nini ile kuchumbia kwenda kuambia bana mimi nataka niwe na mtoto wenu hivi.
Yeah, bwana, siku ya kwanza mke wangu alidokeza bwana, da mzee ameshtuka sana, ameshangaa, akaniuliza maswali yake bwana, kwa nini huyu ana nguo zingine za kuvaa za kuja huku ukweni?
Walichukuliaje kwanza?
Yeye mwenyewe ndo akalimaliza bwana, huyu bwana kiukweli mavazi yake ndo hayo, na mimi ndivyo nilivyomkuta. Kwa hiyo hana mavazi tofauti na mavazi yao, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi washanizoea. Yeah.
Kwa sasa tunaona inatokea labda siku na mama watoto nini mnatoka mnaenda sehemu nini.
Fresh. Yeye mimi amenikuta niko kwenye shine na nakaipenda yeye mwenyewe mke wangu shine. Kwa hiyo tunakwenda popote tuna enjoy safi, yeye mwenyewe anafurahi sana nikiwa hivi.
Watoto vipi? Hawajataka kuiga mambo ya baba na
Bwana, watoto imekuwa ni shida sana. Watoto imekuwa ni shida sana kwa sababu nao wanataka kuvaa oversize. Sasa ukilinganisha na watoto, lakini mimi wanapigisha za kwao ambazo ni kubwa, ambazo zinaendana na umri wao jinsi ulivyo, lakini nao wengi wamekutaka sana kuvaa kubwa ambazo navaa mimi.
hata nguo za shule unawavalisha.
Nguo za shule hapana, tunafuata maadili. Kule ni shule lakini zinavaliwa kaptura kubwa, isipokuwa kuna unajua zile nguo za kupiga pasi, lakini wanavaa nguo kubwa ambazo zinaendana na maadili ya shule.
Sasa Mnyamwezi hizi za nje za ndani vipi?
Bana, hiyo miboxer ndo balaa, yani bonge moja mboxer, yani sijui niongeeje, yani ndio kwa sababu boxer kutokana na maadili yetu hatuwezi kulionyesha, lakini ni bonge moja la boxer yani. Yeah.
Huo yale.
Kule kule Mnyamwezi.
Hiyo suruali sasa zina namba ngapi?
Hii jinsi Mnyamwezi, hii jinsi ni kubwa sana. Hapo kiuno ina 42, wakati mwenyewe na 32.
Na t-shirt huu vipi? Hebu fanya
Huu mnamba kama unavyouona, huu mnamba huu tunazungumzia mnamba namba 32.
kama bombardier unapaa hivi yani.
Kama unavyoliona Mnyamwezi.
Namba 32.
Yeah.
Na mjinzi ndo kama hivi.
Ndo kama unavyoona Mnyamwezi.
Bana mwanangu, hii ni noma sana hii.
Yeah.
Na kiatu nacho vipi?
Raba nao namba 16 hiyo, raba namba 16. Kwa hiyo nao ndo kutokana na shine kwenye muonekano wa oversize. Kwa hiyo kwa mimi kama oversize nimezoea na shine, natembea na enjoy fresh.
Na wewe mwenyewe mguu wako namba ngapi?
Mimi namba 8.
Lakini umevaa ngoma namba 16.
6, lakini tunaona imekaa Mnyamwezi kinyamwezi kabisa.
Ndani hamna matambaa tambaa nini?
Tunatoa Mnyamwezi, nitoe mguu mmoja.
Hebu vua tuone.
Mnyamwezi nivue mguu mmoja.
Vua tuone.
Mnyamwezi hii labda haijapatwa na chochote na kuna tambara lolote Mnyamwezi.
Watu
Ngoja nikuonyeshe, ni zoezi la dakika 2 tunafanya tunamaliza. Umeona Mnyamwezi? Labda hiyo hapa Mnyamwezi, kama kuna tambara nitolee humo.
hivi kunuka vipi kwanza?
Haiwezi kunuka Mnyamwezi. Wa, Mnyamwezi wewe, hiyo inanukia.
Sasa kwanza kuangalia kwa mbali.
Inanukia Mnyamwezi, inanukia hiyo.
Mzee baba bana.
Inanukia hiyo pleni kabisa, hakuna kitu humo ndani. Unaona Mnyamwezi?
Mwanangu umeona kiatu kilivyokuwa kirefu hiki?
Mnyamwezi unaona?
Sasa mimi nitavaaje hii?
Waonyeshe hamna kitu humo ndani, kuna nini?
Nimekubali.
Oversize, lakini kwa Mnyamwezi inakaa hii.
Nani anakufulia hizo?
Hizi Mnyamwezi zinafuliwa dry cleaner, sifuage mwenyewe kwa sababu nguo za Unyamwezini hizi babu huwezi ukazifua fua ovyo ovyo yani kama unavyofikiri ukizifikisha unaziua hizi.
Kwa hiyo unafua kila siku wewe dry cleaner ama
Sifui kila siku. Zina taratibu zake. Unajua
yani ndo yani wewe unafua dry cleaner nguo zako ufui home?
siwezi nikazifua nyumbani. Kuna nguo ambazo unafua mwenyewe nyumbani ni boxer boxer, bukta bukta hizi fresh, lakini sio hizi. Hizi unaziharibu Mnyamwezi.
Bongo unanunua wapi? Wapi unauza sasa?
Hizi Mnyamwezi zinatoka Unyamwezini, hazitoki Bongo. Yaani ndio kweli.
Bongo hamna hiyo mwanangu Karume hiyo hamna.
Hamna Bongo, mimi sijawahi na sitegemei kama zitapatikana kama zipo, lakini naona watu wamevaa lakini vidogo vidogo, so kubwa kama hizi.
Kwa hiyo inabidi ya madude macheni nini yawe pia oversize fulani.
Hizo brings unaziona Mnyamwezi mesheni kwenye oversize, mimi sitaki kuziongelea sana. Kwani mwenyewe unaziona Mnyamwezi?
Kwa hiyo long time kabla habari za kiki hazijakuja wewe ndo unavaa hivyo.
Yaani mimi Mnyamwezi toka mwaka 2000, sijui kiki zimeanza mwaka gani, labda utanitafsiria wewe. Mimi nimeanza kuvaa hivi mwaka 2000, sijui kama kiki zilikuwepo. Unaona?
Watu wanasema pengine wewe unavaa nguo chache, yani nguo na hizo unarudia nguo moja mbili. Je, yani maana ndo nguo za home kila siku, hata mazingira ya home bro.
Yaani leo wenyewe kuwaonyesha watu kama mimi siwaga sirudii, nimekuja na pea kadhaa. Sasa nikawaonyesha mara nyingi waga habahatishi. Kuna
Si mwenyewe oversize fulani hivi.
msnika huo Mnyamwezi. Angalia kwanza msnika huo. Umeona msnika huo Mnyamwezi? Namba.
Polo fulani hivi, yani sport nini.
Amazing sana Mnyamwezi, afu kuna namba moja hatari sana. Kwa 9 ili hapa ili Mnyamwezi. Sasa mimi Mnyamwezi sitaki kubahatisha sana mwenyewe.
Na nguo zako zote za namba.
Zote namba, kuna namba, kuna ambazo hazina namba vivyo. Unaona namba hiyo Mnyamwezi? Namba 9 hiyo. Kwa hiyo Mnyamwezi, mimi sitaki kuongelea sana.
Kwa kanzu hiyo.
Si unaona namba hiyo Mnyamwezi? Kwa hiyo nimefanya hivi kuonyesha watu kama sisi tunabadilika badilika. Kuna kazi nyingi sasa. Yote kwa yote Mnyamwezi. Mimi naona
Hii t-shirt vipi?
hiyo sio kubwa sana, lakini vile vinashine kwenye oversize. Kazi sio moja Mnyamwezi.
Oversize fulani.
Mnyamwezi mimi Mnyamwezi mimi sitaki kuongelea sana.
Kwa hiyo ni t-shirt za kawaida.
Mnyamwezi tunaona vitu hivi. Mnyamwezi tunaona vitu Mnyamwezi. Kodi Mnyamwezi. Sio moja, zipo. Kwa hiyo tunataka kuadhibisha watu.
Hazikupi tabu ile kuvaa nini labda sometime.
Hapana Mnyamwezi, mimi hazinipi tabu kwa sababu shine ya oversize mimi mwenyewe ninaipenda sana kabla ya mashabiki wangu wao kuipenda. Mimi mwenyewe ninaipenda vibaya sana.
Kwa hiyo hata home labda kitanda labda ama kikombe.
Bonge moja la bedi 7 kwa 7, unapozungumzia kitanda cha Mnyamwezi ni 7 kwa 7 kwa sababu sina shine kwenye oversize, kwa hiyo kitanda kimoja kikubwa sana.
Yaani kitanda mwanangu.
Yeah. Yaani huo ndio ukweli Mnyamwezi.
Sasa wewe umeniambia unafua dry cleaner au vipi bwana? Wale wenyewe wanasemaje labda?
Ai bana, mwanzoni ilikuwa ni kazi sana.
Na inabidi wakuchaji hela hiyo, inabidi nguo tatu hizo unajua ama nne.
Yaani Mnyamwezi kiukweli kwenye gharama kidogo inakuwa ni kubwa kwa sababu hizi nguo nazo zina material yake ni nzito sana. Kwa hiyo kwenye swala la gharama kidogo nashukuru Mungu wameshanizoea na tunaenda nao sawa, tunalipana vizuri.
Kitu G kwa mwanangu.
Kitu chenyewe kabisa, yani kuanzia chini mpaka juu ni vitu vyenyewe kabisa kabisa kabisa.
Kwa mfano umenyeshewa na mvua nini, inakulazimu sasa uanike home.
Yeah.
Majirani labda kamba moja zile maisha yetu nini. Mind unachukua nafasi kubwa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi nina sehemu ambayo ninajitegemea, sehemu ambayo mimi ninakaa sishei na majirani, nimekuwa niko kipeke yangu kidogo, kwa hiyo nina kamba zangu.
Lakini kabla hapo tangu mwaka 2000 ukukutana hizo changamoto.
Changamoto zilikuwepo nyingi kwa sababu nakuta kuna mwingine da wewe nguo yako moja inachukua sehemu ya nguo kama 3 4, kwa hiyo kidogo mtu anaona kama unamtambia yani. Lakini yote kwa yote nafikiri changamoto tushazipita hizo. Lakini walikuwa kuna kidogo kwa kweli, kuna unapoitandika ile nguo pale, sehemu ya kuweka nguo tatu inakaa nguo yenyewe moja. Da, kidogo inabidi uvumilie. Lakini nashukuru Mungu kwamba kilichonisaidia kwamba mimi nguo zangu nyingi nilikuwa sizifui pale.
Unavaa nguo mara ngapi? Nguo moja hiyo.
Kwa kutwa au
Unaweza ukavaa nguo leo na kesho hiyo moja. Ama hiyo kila siku kwa jumla.
mimi huwa sirudii Mnyamwezi. Yaani swala la kurudia kwanza naona kama sijashaini. Yaani kodi nikizivaa leo ni za leo tu, kesho kodi zingine kuanzia chini mpaka juu. Yaani hivyo ndio uvaaji wangu na ndio Unyamwezi kabisa unavyotaka.
Mabinti vipi? Hapo sasa
Ni changamoto kubwa sana, ni changamoto kubwa sana. Yaani mimi mwenyewe sitaki kujisifia sana, lakini Mnyamwezi wewe mwenyewe ukiangalia kodi zilivyoshika zilivyokaa, hata wao wanakuwa wanahamasika kwa sababu nao wanakuwa wanapenda sana mtu, kuna mtu wa tofauti.
tofauti.
Hasa mademu ambao wanakwenda na wakati, unaona da, Mnyamwezi nikiwa naye ndio mwenyewe nitakuwa.
Kwa hiyo usharuka nao sana.
Hapana Mnyamwezi, mimi sijaruka nao sana, lakini tunaenda nao sawa kwa sababu nikisema kwamba sijaruka nao moja kwa moja nao vile itakuwa ni uongo, vile nao itakuwa sio.
Kishikaji. Wala mke wako anakusikia unajua.
Live fresh bora asikie, lakini sinaeleweka Mnyamwezi. Kinyamwezi mbona safi tu vinajulikana. Kikubwa heshima iwepo tu. Yeah, hilo ndo la msingi Mnyamwezi.
Tuje kwenye ngoma yako. Umetoa ngoma ya inaitwa Kiboko Yao.
Yeah.
Na hii ndo ngoma yako ya kwanza ama zamani zilikuwa ngoma kibao, kia sasa hivi umeamua kukomalia muziki?
Hapana, nina kazi kadhaa, lakini Kiboko Yao imekuwa ni ngoma ya kwanza kabisa ndio ambayo imeshtua video tayari. Zipo ambazo zipo tayari lakini hazijashtua video. Audio zingine zipo lakini video bado. Kwa hiyo video kama video ndio kwanza tumeanza kwenye Kiboko Yao. Yeah, ndio.
Lakini Kiboko Yao naona kama umenataka hadi kwafu kiold school sana hivi. Game kama imechange, watu wanataka mambo fulani laini.
Yeah, hiyo ni kweli Mnyamwezi, lakini yote kwa yote mimi nimeamua kuwakumbusha kwanza watu nyuma. Ile ni old school kweli kama unavyozungumzia, lakini nia na madhumuni ni kukumbusha kwamba watu nyuma walikuwa wanaswitch vitu vya namna gani, walikuwa wanafanya vitu gani. Afu habari track yangu ya pili sasa nilipo kwenye mziki wao wao. Yeah, track ya pili itakayofuata ipo kwenye mziki wao wao.
Hadi pete mwanangu naona kama
Ah, Mnyamwezi unauliza tena? Mbona vinaeleweka hivyo vitu?
hivi mtaani ukipita watu wanasemaje?
Comment nyingi sana, comment nyingi sana, yote kwa yote, wengi wanasema wana da, huyu Mnyamwezi atakuwa sio Mtanzania huyu. Wengine wanasema da, huyu jamaa atakuwa mboga saba huyu, kwa sababu kama ingekuwa na mtu ambaye ana majukumu yake hawezi kushine vile, kushine vile ni gharama sana. Kwa hiyo mtu huyu lazima atakuwa piga huwa ni mboga saba. Wengi wao wengine wanasema bwana da, huyu Mnyamwezi bwana huyu da, huyu atakuwa sio Mtanzania, lakini kwa sababu nashukuru Mungu kwa sababu wanaona nina mke wangu yupo na familia, hicho ndio kimenisaidia.
Ile omu pale labda mnapokaa majirani nao wanasemaje nini zile?
Ah, comment zao ni nyingi, lakini majirani washanizoea tayari.
Kwa ile habari za size Mr.
Mwanzo mwanzo ilikuwa ni kazi, mwanzo mwanzo ilikuwa ni kazi, lengo sasa hivi tunapoongelea tayari majirani washanizoea kwa sababu nipo nao, washanizoea.
Oversize. Oh, jina la oversize limetawala sana unajua.
Yeah.
Ukikuona watu oversize, hata omu watoto le shikamoo baba oversize.
Huwa nakusanya kijiji hapo nyumbani. Yaani hapo nyumbani kwanza unapotoka kila siku wameshindwa kunizoea. Ninapotoka every day lazima nikusanye kijiji cha watoto kwanza. Wanijalie kwanza.
Oversize, oversize.
Lazima wanijalie watoto sana, wanaitana. Anatoka! Anatoka nje, anatoka. Ndio natoka Mnyamwezi.
Matumizi ya jina oversize. Kwa hiyo unaitwa oversize tu.
Ya, mimi ni Mr. Oversize.
Hata watoto wa omu pale.
Na jina la kwenye cheti, lakini jina la kwenye cheti limekuwa halijulikani tena. Jina la Oversize nafikiri ndio jina ambalo limekuwa limesambaa sana kwa mtaani.
Mishe zako unafanya wapi town hapa Dar es Salaam?
Hapa town ni ofisi yangu Kimara Stopover. Ndio na ofisi yangu pale na dini na milango milango hii ambao hii.
Ah, fundi seremala.
Ufundi seremala. Ya, yani hiyo ndio kazi yangu kubwa ambayo
Sasa uwezo kumshawishi mteja akatengeneza mlango oversize.
hiyo akitaka ni vizuri pia, kwa sababu una shine kwenye muonekano mzuri tu wa oversize, unakuwa unaingiza vitu vyako ndani kwenye mazingira mazuri, kwa sababu mlango unapokuwa oversize nafikiri kwenye swala la kuhama na kuhamia vile unakuwa unaingiza vitu kiulaini zaidi. Kwa hiyo nafikiri na shine ya oversize hata kwenye milango nao ni nzuri pia.
Hata mkanda nini mwanangu wewe oversize tu.
Mnyamwezi, mbona mimi nakwambiaje kila kitu tumesema ni over? Mbona Mnyamwezi kama
Hatuwezi kuonyesha mkanda mwanangu.
hata
Fanya kama unatembea hivi. Tuone shots ya Mr. Oversize. Umemuona mnyama huyo? Ah, huyo ndo Mr. Oversize. Ana ngoma yake sasa hivi inaitwa Kiboko Yao. Ukienda YouTube channel yako inaitwaje bro?
Mr. Oversize.
Mr.
Oversize.
Inaitwa Mr. Oversize.
Yeah, Mr.
Eh.
Oversize unakutana na linki pale.
Unachukua muda gani kuvaa yani asubuhi ile ukiamka ama ukitaka kuvaa nguo ile?
Kuvaa kidogo tunachukua muda mrefu kidogo. Yaani maximum ni saa moja hivi au saa moja na dakika 20 kwa
Sasa wanawake wakipiga makeup zile.
Hapana, no. Unajua kwenye swala la uvaaji wa Kinyamwezi huwezi ukavaa kwa kukurupuka. Lazima uangalie kodi ipi inaendana na ipi na kodi ipi, kwa sababu hizi kodi zinakuwa ziko full. Kwa hiyo lazima uangalie, kuna siku naamua kuchange. Kwa hiyo lazima uzibadilishe badilishe. Kwa hiyo uvaaji wa Kinyamwezi hauwezi ukavaa ile bubu haraka haraka, hiyo ni ngumu sana.
Tembea tu mwanangu, tembea. Mimi napenda kuona ile unavyotembea.
Kwa hiyo maximum lisali moja kidogo inakuwa ndo mzuka.
Maximum ni swali moja.
Yeah.
Overseas.
Yeah.
Da. Bro. Poa, waambie watu kitu.
Ah, mimi cha msingi nawaambia tu washare nani, washare bio zangu, waingie Instagram kwangu Mr Oversize. Wakisha share pale utaona link kwenye chupa, kwenye bio yangu pale, watashare. Basi wanakula burudani yao ya kiboko yao, track ambayo ndo kwanza imeshaanza kubamba yani on town, yani kushine nzima oversize imemwagika mle nini sana Mnyamwezi.
Da, si mchezo mwanangu. Siwezi kuvaa. Kujaribisha tu kwa nje.
Ah, unaweza ukajaribisha Mnyamwezi na wewe unaweza ukaunga kiboko yao vile vile ukashine kwenye shine.
Ingia humu ndani basi itakuwa noma sana humo. Eh bwana.
Yeah.
Kila la heri bro. Overseas.
Gangana Info Channel. Subscribe now.